Yale yanayoendelea huko Russia na Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Russia imesema Jumanne kwamba vikosi vya Russia vimeharibu vituo kadhaa vya kijeshi vya Ukraine. Kupitia video iliyotolewa, msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov amesema kwamba vikosi vya Russia vimeharibu mifumo ya kurushia makombora iliyotengenezwa Marekani aina ya Harpoon, wakati pia wakishambulia vikosi vya Ukraine pamoja na silaha nyingine karibu na eneo la Nikolaev ndani ya saa 24 zilizopita. Shirika la habari la serikali ya Ukraine kwa upande wake limetangaza Jumanne kwamba jeshi la Russia limefanya mashambulizi ya makombora kwenye miji ya Kharkiv, Luhansk, Donetsk pamoja na maeneo mengine Jumanne. Mkuu wa majeshi ya Ukraine wakati huo huo alisema kwamba vikosi vyake vilijibu mashambulizi kadhaa kutoka vikosi vya Russia kuelekea upande wa Kharkiv.
Wajumbe wa Russia na Ukraine wanakutana hii leo kwa mazungumzo ya ana kwa ana pamoja na wajumbe wa Umoja wa Mataifa na Uturuki mjini Istanbul. Mkutano huo wa kwanza baada ya miezi kadhaa unalenga kuzungumzia usafiri wa ngano ambao umesababisha kupanda kwa bei ya chakula duniani kote na mamilioni ya watu kukabiliwa na njaa. Mkutano huo muhimu unafanyika wakati uvamizi wa Russia nchini Ukraine hauonyeshi dalili za kupunguka na kila upande unafanya mashambulizi makali. Mara ya mwisho kwa ujumbe wa Ukraine na Russia kukutana ana kwa ana ilikuwa ni Machi 29 mwaka huu kujadili kitisho cha kupunguka kwa chakula duniani.
Na serikali ya Tanzania inasema inachunguza ugonjwa ulioibuka katika mkoa wa Lindi uliopo kusini mwa nchi hiyo. Wizara ya Afya ya Tanzania inasema watu 13 wameambukizwa ugonjwa huo kufikia sasa, ambapo kati yao watatu wamefariki, watano wamewekwa karantini huku wawili wakiwa wamepona kabisa. Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema baada ya uchunguzi wa awali kufanyika imegundua kwamba ugonjwa huo si Ebola wala virusi vya korona ama Marburg. Na moja kwa moja sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii. Famau, kama unanisikia, pengine nini tunachokijua hasa ama serikali inasema nini zaidi kuhusiana na ugonjwa huu?
Naam, asante sana Skola. Kikubwa tunachokijua ni kwamba serikali mpaka sasa imethibitisha kwamba ugonjwa huu upo na watu kadhaa wameambukizwa, lakini mpaka sasa inachosema kwamba bado haijathibitika ni ugonjwa wa aina gani. Wanasema kwamba sio Ebola wala sio Marburg, la vile vile wamesema dalili kubwa za ugonjwa huo ni homa, vile vile kushikwa na kichwa, maumivu ya kichwa, uchovu na vile vile kutokwa na damu puani.
Naam.
Na awali tumsikie mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe akitoa ufafanuzi kidogo hapa.
Hadi kufikia tarehe 12 Julai tulikuwa na jumla ya wagonjwa 13 ambao kati yao watatu walikuwa wamefariki. Wagonjwa wawili walikuwa wametengwa katika kituo cha afya cha Mbenyekera, wamepona na kuruhusiwa kurudi majumbani mwao. Wagonjwa wengine watano wamejitenga katika makazi yao kwa muda katika kitongoji cha Naungo, kata ya Nanjirinji, wilayani Kilwa. Mgonjwa mmoja amepona na anaendelea na shughuli zake za kawaida katika kijiji cha Mbenyekera. Vile vile watu waliotangamana, yani tunaita contact, na wagonjwa hao wamekuwa wakifuatiliwa afya zao kila siku, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi sasa hakuna aliyeonyesha dalili zozote zinazofanana na za ugonjwa hao ambao tumewasema. Kwa hiyo timu iko site inaendelea kufanya ufuatiliaji.
Nam, Daktari Aifelo Sichalwe, mganga mkuu wa serikali ya Tanzania. Lakini Abubakar Famau, awali taarifa leo zilisema ni watu watatu waliofariki, mpaka sasa kuna taarifa tofauti zaidi?
Na mpaka sasa taarifa ambazo tumezipata ni hizo hizo za watu watatu ambao wamefariki kama alivyozungumza mganga mkuu, na 13 ambao ndio ni jumla ya wagonjwa ambao waliambukizwa, lakini watano tunaambiwa wapo karantini na wawili katika hao wamepona kabisa. Na wakati taarifa hizo vile vile zinapotoka ni kwamba serikali inasema kwamba watu wawe watulivu, ama inawataka watu kuwa watulivu wakati bado utafiti ukiendelea, ili kuweza kutoa majibu kamili, na hivi ndivyo anavyoelezea.
Sampuli za awali zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii zinaonyesha kuwa majibu ni hasi, yani negative, kwa ugonjwa wa Ebola, virusi vya Marburg, lakini na virusi vya Uviko 19.
Bado wanaendelea kutafuta virusi vingine, lakini tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi wa kiepidemiolojia na kitabibu. Pia tunasubiri vipimo zaidi vya maabara ya magonjwa ya binadamu, wanyama, lakini pia na mkemia mkuu wa serikali. Wakati tunaendelea kufanya hayo, pia serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kutafuta watu wengine wenye dalili kama hizo ambazo tumesema, lakini pia tunaendelea kufuatilia watu ambao walitangamana nao, yani contact, na hawa tutafuatilia kwa siku 21 kuona kwamba hawa wakipata dalili kama hizo waweze kupata huduma.
Na Famau, kama tunavyoona taarifa hii ya mganga mkuu wa serikali ya Tanzania na serikali kwa ujumla ni kwamba bado haujafahamika ni ugonjwa wa namna gani hasa. Raia wanasemaje hasa walioko kando kando na walioko karibu kabisa na hata wale wa eneo lenyewe la Lindi Tanzania? Na naona tumempoteza Abubakar Famau katika laini zetu, lakini kikubwa tulikuwa tukiangazia kuhusiana na serikali ya Tanzania kusema inachunguza ugonjwa ulioibuka katika mkoa wa Lindi uliopo kusini mwa nchi hiyo, na taarifa iliyotolewa kama ulivyomsikia hapa Daktari Aiphelus Chwale, mganga mkuu wa serikali ya Tanzania, bado anaendelea na uchunguzi na bado ugonjwa huo haujabainika, na wanasema sampuli za awali zimeonyesha kwamba si Ebola, corona wala si virusi vya Marburg. Hapo baadaye tutaendelea kukuletea taarifa hii kwa kina zaidi.
Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na Waziri Mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya Kusini Lindi, ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka. Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu, tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Kwa heshima viongozi wa dini, sisi waumini, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira.